Kama hivi nikaenda kunani ili kichwa kisende
Eh. Kisiangukie nani, usibamize kitu.
nisipamize ukuta, nika nani nikaangukia chini.
Ehe. Eh.
Nilivyoangukia chini, sasa huyu mwingine ndo akanani akaja na kisu, ndo akaja kunitoboa hapa hivi.
Eh. Eh.
Nikamwambia na kisu na mimi, akasema unajifanya mjanja na hii bendera ya Chadema hii,
Eh. I see.
ndo akaja kunichomea hapa hivi, ingia saizi
Na hapa.
na hapa hivi.
Ayo.
Hao uliwafahamu? Uliyemfahamu hata mmoja?
Unajua nikwambie kitu, Mwalimu Kinyeto ndo alikuja kusema hii bendera hii hapa hii toeni.
Eh. Eh. Mwalimu?
Mwalimu Kinyeto kaambia ya nini?
Ehe. Eh.
Simwambie mwenyewe aje kuitoa, sio ya kwangu hii.
Eh.
Akaja ndo siku hiyo ndo akasema hii bendera hii lazima itatoka kwa njia ingine.
Mhm.
Sasa yule mlinzi
Mm.
alikuwa pale Sokoine, tukio limetokea huko.
Mhm.
Kwa nini kaacha Lindo kaja huko? Akaja kuniambia wewe unajifanyaga mjanja.
Alikuja kukuambia hivyo baada ya nani ya kuwa umeshambuliwa.
Ya tukio.
Eh.
Nikamwambia ndio hivyo ndo mitumu au?
Eh.
Akasema unajifanyaga mjanja wewe mwenyewe na hii bendera ya Chadema. Nikamwambia sawa, nimalizeni. Ndo watu ndo wameanza kuwa wengi na yule mlinzi akaja kupotea mazingira ya utenganishi.
Kwa wakati eh. I see. Mlinzi wa kitu gani?
Kituo kile cha pale Sokoine,
Hiki kituo cha mafuta? Eh.
Sokoine yenyewe pale siku ya Alhamisi tarehe 8.
Eh. Ah, hospitali. Kule hospitali juu.
Hospitali ndo mimi tukio ndo limekuja kutokea hapa nje, hapa karibu na nyumbani.
Eh.
Yeye ndo na yeye siku hiyo ndo alikuwa kwa maeneo ya
Ndio aliyekuambia unajifanya mjanja na bendera ya Chadema. Umepata nani dawa za maumivu?
ya maumivu ndo kesho ndo namalizia.
Ah. Pole sana.
Kwenda Sokoine nani kule mkoani ndo akanibadilishia bei. Nimetoa 40,000 na dawa 35 na 300
Kwa ajili ya nini? Ya kushonwa hivi?
ya kushona hivi.
Aisee. Pole. Pole. Ndio mambo tunayoyapiga vita. Eh? Pole sana. Haya, sasa mimi nimekuja kuona.
Asante.
Na tuna safari ndefu kweli. Leo ngoma hii lazima ilale Kahama. Na kuna vituo vingi tu katikati.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimekuja kuangalia kwa pole.
Asante sana.
Na kukutakia upone haraka.
Asante sana.
Rudi kazini na bendera yako. Waambie sasa umeilipia kwa damu, haitatoka tena. Sawa sawa.
Sawa sawa. Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Umeshailipia kwa damu yako.
Shairi pia kwa damu yangu.
Sasa waambie na mtu ajaribu. Pole sana. Na nani? Ile nani kwa wapi? Mfuko wangu ule uko wapi?
Sasa.
Yeah. Ehe. Na nimekupa nyingine hiyo kubwa kubwa yake.
Oja, oja.
Si bendera inawakera. Hii sasa ndio, hii ndio kiboko yao. Sawa?
Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Tafute nani mti mrefu zaidi, alafu unaifungia. Si kwenye nani toroli lako lile lile.
Lile lile.
Ehe. Mti mrefu ili waione wakiwa kilomita 10.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Si maji anatoa Yugoslavia kule kuja kutuuzia, kutusambazia humu mitaani pamoja na kwenye vibanda.
Waliomchoma kisu ni kwa sababu anapeperusha bendera ya Chadema.
Yani ni upinzani, wala hajapiga kelele, isipokuwa tu mtu alimfuata na kumfanyia kitu kama hicho.
Ah, okay. Asante sana.
Hamna shida.